Maana nimesema hivi, Hedaru kuna mchawi, hivi Tanzania kuna mchawi, hivi Afrika kuna mchawi, hata atoboe mpya kutoka kwenye ardhi, hakuna mchawi anayenisogelea, hayupo. Na ninawatangaziaga nawaambia wachawi wote ni sisimizi na wote waganga wa kienyeji ni mbururu, kwa sababu giza halikuweza kuishinda nuru. Huyu aliye ndani yangu si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elewa jambo moja, kuna kitu kinaitwa majaribu. Kuna Mpentekoste ameokoka, anapopita kwenye majaribu anasema amelogwa. Umechanganyikiwa. Jaribu ni mtihani wa kuvuka daraja, ndiyo kanuni ya jaribu. Lakini sembuse mchawi, subutu yake giza. We nani kakwambia angalia hii taa hapa? Si taa hii hapa. Ikizimwa hapa giza si nimeingia. Ikiwashwa tu giza mbio linakimbia. Sasa mimi saa zote niko kwenye mwanga hivi. Kweli hapa nilipo giza njoo. Nimekusubiri giza njoo. Kwa sababu gani? Elewa, mtu aliyoko kwenye giza kwa nini anapata shida? Elewa, uko hivi. Ukiwa kwenye giza hauoni, si ndio hivyo? Unatembea gizani, ushaanguka. Mtu aliyoko kwenye nuru, mchana unaangaza, hapa ninakuja najua kuna ngazi, niko juu na nesa kupitia mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru inaangaza, nuru inaangaza, siwezi nikajikwaa. Ukisoma kwenye Wakolosai anasemaje? Naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Baada ya kutuokoa, manake niko hapa. Si unaona hapa hivi? Hapa. Mchungaji, samahani kidogo, nitasumbua kidogo. Hebu simama. Mmoja huko, mmoja anasimama hapo, mmoja hapa hivi. Sasa ni Mungu ameniona niko kwenye nini? Kwenye nguvu za nini? Niko kwenye shimo. Hapa nilipo siwezi kujiokoa. Hapa nilipo kauzinzi ni katamu. Hapa nilipo sigara ni tamu. Hapa nilipo pombe ni tamu. Sasa Mungu akaona huyu ni muokoe. Ananiokoa kwenye Wakolosai hiyo. Haya, sasa hapa napo ananiokoa, ananipandisha, nimefika hapa. Hapa bado niko pembeni. Unaona hapo? Nguvu za giza ziko wapi? Hapo. Sasa anasema naye baada ya kutuokoa akatuhamisha. Nihamisha. Elekea. Ukinipisha ananiingiza ndani ya pendo lake. Huku sasa. Huku sasa. Nimefichwa ndani. Nimefichwa ndani. Sasa wewe fikiria niko huku ndani. Huyo giza, huyo mchawi atokee wapi? Huyo mganga wa kienyeji mbururu na vichaa. Ndiye neno. Huyo ndiye neno anayetuokoa, aliyetupenda. Anasema akatuingiza ndani ya mwana wa pendo lake. Nadunda ndani. We chukua chupa ya Coca-Cola, kama unaona hivi vitu tunavyohubiri hapa ni maigizo. Chukua chupa ya Coca-Cola au Fanta, chukua panzi, weka mle ndani, huku juu ziba, toboa, kuwe na kahewa tu. Alafu kama unafuga kuku, fungulia kuku zenye njaa, zikija zinamwona ule panzi mle ndani. Cha kwanza ni zinataka kumla nani? Lakini zinamkuta panzi kule ndani ya chupa, anafanyaje? Si anazunguka. Ndio maana walokole wanaimba wakicheza, kwa sababu wana furaha ndani ya Bwana. Panzi mle ndani anacheza tu, anaruka tu, anaruka tu. Kuku inafika mahali ikisikiliza mdomo, Nasema ngoja nikatafute majani, panzi imeponyoka. Wachawi wanatutamani, lakini hawawezi wakatukuta. Aliyeokoka hakutwi, kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza. Zamani kulikuwa na vibatari. Wewe kama hujatumia kibatari, Mungu akusaidie. Lakini sisi tumetumia vibatari. Ukienda chooni kwa sababu ya uoga kijijini, tuna mamigomba gomba giza giza, na kibatari umeweka mikono hivi. Eti kibatari kinakulinda kamwanga na huku umekafanya nini? Kaupepo kifanya kakibatari kanalala kamwanga unazura mpaka mnafika chooni. Mwenzako anaingia chooni anambia bado. Kibatari kinataka kuzimika. Maana yake imani tu ya kabatari kwamba tayari kuna mwanga. Sasa sembuse Yesu Kristo. Huyo akiweza vile kitaeleweka, lazima kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinaeleweka. Ndio kimeeleweka hivyo. Nena habari za Yesu. Usiogope habari ya kusema kuna giza au kuna nini au kuna nini, sijui kuna wandile au kuna kiboko au kuna nani. Hakuna fimbo wala nani. Hapa yupo Yesu. Ndani yako yupo Yesu. Yupo mfalme wa falme, yuko Bwana wa mabwana, yupo Simba wa kabila la Yuda, jina la Daudi aliye.